Karibu. Apostle Katambi anaongea mahali hapa, karibu sana. Je, unaota ndoto uko kwenye shimo la choo? Je, unaota ndoto uko kwenye shimo la choo au saptenki, kwa maarufu saptenki, yale matanki ya choo yale yaliyojengewa lile shimo la choo au saptenki. Unaota mara kwa mara umekaa juu ya shimo la choo. Je, unaota mara kwa mara uko juu ya ile shimo la choo? Na wakati mwingine unaota uko kwenye mashimo ya vyoo ambayo yamejaa kinyesi. Na wakati mwingine unaota mara kwa mara kinyesi kimejaa kwenye shimo kinafurika, yani kinyesi kimejaa kinafurika mara kwa mara, yani kinyesi kimejaa kwenye shimo kinafurika. Na wakati mwingine unaota mara kwa mara unaingia kwenye choo ambayo choo ile unaingia ni choo chafu, kinyesi kimefurika mle mpaka kimetoka. Na wakati mwingine pia unaota ndoto uko kwenye unaingia unakanyaga kinyesi, unakanyaga kinyesi. Na wakati mwingine unaota mara kwa mara, mara kwa mara unakanyaga kinyesi. Naomba unifuatilie, hili ni tatizo katika ulimwengu wa roho. Na wakati mwingine pia unaota mara kwa mara uko kwenye mazingira machafu, mavazi yako yamejaa kinyesi, nguo zako zimejaa kinyesi. Nataka nikwambie leo, madhabahu ya kwanza katika eneo unaloishi ya wachawi ni choo. Na ndio maana hata mapepo au majini yanakaa chooni. Na ndio maana nataka nikwambie, choo ni lango la giza, choo ni lango la kuzimu, choo nyingi ni lango la giza. Na ndio maana hata mchawi ili afanye kazi, mlango wa kwanza wa kuingilia ulimwengu wa roho ni choo. Sasa unapoota mara kwa mara uko chooni, unapoota mara kwa mara uko kwenye choo, au unaota masaptenki, matanki ya choo, unaota mara kwa mara matanki ya choo, unaota mara kwa mara uko choo iliyofurika, unamilikiwa na madhabahu za kichawi, unamilikiwa na madhabahu za kichawi. Nifuatilie kwenye channel hii ya Apostle PE Katambi, subscribe channel hii, like channel hii, nitafundisha somo hili kwa urefu zaidi. Mungu wa mbingu na nchi akubariki katika jina la Yesu aliye hai. Amen.